Na mtazamaji, kwa mara nyingine, mchambuzi na msomi wa maswala ya kisiasa hapa nchini Kenya, namzungumzia Profesa Herman Manyora, ameweza kufunguka na kuweza kuzungumzia swala zima kuhusiana na yule ambaye ni katibu wa chama cha UDA, namzungumzia Cleophas Malala, ambapo ameweza kushinikiza viongozi wa vyama kama Ford Kenya na chama cha ANC kuweza kujiunga na chama cha UDA na kuweza kuvunjilia mbali vyama vyao. Na pia ameweza kuzungumzia swala zima la jinsi Rais William Ruto ameanza kampeni mapema ya mwaka 2027. Andamana nami hadi tamati ni kupatia ukweli wa mambo kuhusiana na matamshi haya yake Mheshimiwa Profesa Herman Manyora. Kulingana na Profesa Herman Manyora anasema kwamba Cleophas Malala amekosa heshima kwa viongozi wake wakubwa, akimtaja yule ambaye ni Moses Masika Wetangula ambaye ni kiongozi wa chama cha Ford Kenya na pia mwenzake wa chama cha ANC namzungumzia Musalia Mudavadi, ambapo Cleophas Malala aliweka wazi kwamba inafaa chama cha Ford Kenya na ANC viweze kujiunga moja kwa moja na chama cha UDA endapo wanataka kuweza kuvuna ushindi. Na pia ameweza kuzungumzia masuala ya siasa ya mwaka 2027 ambapo anasema kwamba hakuna mwanasiasa yoyote ambaye anakuwa na maoni ya kuweza kusaidia wananchi, bali malengo ya wanasiasa ni kuhakikisha kwamba wanatafuta uongozi tena miaka ya hapo mbeleni, na ndio maana Rais William Ruto ameanza kampeni mapema ya mwaka 2027. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Je, unafikiria kwamba ni wakati mwafaka wa Rais William Ruto kuweza kufanya kampeni ama ni mapema? Na je, unafikiria kwamba chama cha UDA, chama cha ANC na Ford Kenya, je, vyama hivi vinafaa kuweza kujiunga na UDA ili kuweza kusaidia yule ambaye ni kiongozi wa Ford Kenya Moses Masika Wetangula na yule ambaye ni Musalia Mudavadi kuweza kuwania kiti cha urais? Ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?